Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022.
Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021.
Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.
Zao la parachichi ni zao la kipaumbele kwa mkoa wa Njombe. Kwa siku za karibuni limekuwa na mwamko mkubwa miongoni mwa wakulima na kuwa na wanunuzi wengi kila msimu. Zao hili linalimwa katika halmashauri zote sita za mkoa wa Njombe ambazo ni Njombe mji, wilaya ya Njombe, wilaya ya Wanging'ombe, wilaya ya Makete, Makambako mji na wilaya ya Ludewa. Kutokana na hali ya hewa nzuri inayoruhusu ustawi wa zao hili. Kwa msimu wa mwaka 2020-2021 uzalishaji unakadiriwa kuwa tani 7620 na wakulima wanaozalisha zao hili ni 18,821. Aidha, uzalishaji unatarajiwa kuongezeka hadi tani 36,780.56 hadi kufikia mwaka 2020-2024-25. Maeneo ambayo ni muhimu sana katika kuongeza uzalishaji wenye tija ni pembejeo bora za kilimo, yaani miche bora, mbolea na viuatilifu vitakavyokidhi mahitaji ya ubora wa soko la dunia, huduma bora za ugani, miundombinu ya barabara inayopitika wakati wote na uratibu mzuri wa wadau wote kwenye mnyororo mzima wa zao la parachichi. Kwa kuwa mkutano huu unawakutanisha wadau wote kwenye mnyororo wa thamani wa zao la parachichi ambao wataweza kujadili fursa na changamoto zilizopo kwa kina na kutoa mapendekezo yenye tija na endelevu katika kuendeleza zao la parachichi. Ndugu washiriki,
Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022.
Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021.
Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.
Zao la parachichi una fursa ambazo hazijatumika na changamoto mbalimbali ambazo zinahitaji mchango wa wadau walioko kwenye mnyororo wa thamani wa zao la parachichi ili kupata ufumbuzi. Baadhi ya fursa zilizopo: mosi, utayari wa serikali katika kuwekeza mazingira mazuri ya uwekezaji. Pili, utayari wa serikali katika kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Tatu, hali nzuri ya hewa na udongo unaoruhusu uzalishaji wa zao la parachichi. Nne, uwepo wa soko kubwa la parachichi ndani na nje ya nchi. Na aidha, kwa upande mwingine, changamoto zinazokabili mnyororo wa thamani wa zao la parachichi ni pamoja na haya yafuatayo. Mosi, kutokuwa na mfumo rasmi wa kutoa vyeti vya ithibaki vya ubora wa kimataifa ili mkulima apate soko la uhakika. Hivyo ni wakulima wachache wanaopata vyeti hivyo. Pili, kutokuwa na viwango vya ubora wa miche ya parachichi, hali inayosababisha uzalishaji wa miche yenye ubora mdogo unaoathiri uzalishaji. Tatu, malalamiko ya wanunuzi kutozwa ushuru wa zao la parachichi zaidi ya halmashauri moja. Kupunguza ubora wa parachichi kwenye soko la kimataifa. Tano, ununuzi wa kiholela wa parachichi za wakulima unaosababisha uvunaji wa parachichi kabla ya kukomaa na kutokupata takwimu sahihi za zao la parachichi zinazouzwa katika soko la kimataifa na Katika soko la ndani ya nchi. Na sita, kutokuwa na uelewa unaofanana juu ya mahitaji ya soko la kimataifa kati ya wazalishaji, serikali na wanunuzi wa zao la parachichi. Hali hii inapunguza juhudi ya pamoja kati ya wadau wa parachichi ya kufikia uzalishaji wenye tija na wenye ubora unaohitajika kwenye soko la kimataifa. Ndugu washiriki, lengo la mkutano huu ni kupitia rasimu ya kwanza ya mkutano wa kuendeleza zao la parachichi wa mkoa na mkakati wa jukwaa la wadau wa parachichi wa mkoa wa Njombe. Kimsingi, mkakati wa mkoa wa zao la parachichi, hii ni sawa na kusema kabla ya kukamilika kwa mkakati wa zao la parachichi wa mkoa, utekelezaji umeanza kupitia ninyi wadau. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa taasisi ya Rikolto na TCCIA Mbeya kwa hatua hii kubwa mliofikia ya maandalizi ya mkakati wa kuendeleza zao la parachichi katika mkoa wetu.
Kwa sasa tumeshaanza mchakato kwa ajili ya kutengeneza nation brand kwa bidhaa zote zinazotengenezwa Tanzania. Katika kwa nchi nzima na pia kisekta. Katika sekta mojawapo tumeshaanza na sekta ya viungo ambapo tumezindua hiyo nembo ya viungo mwezi wa 7, wakati ule wa Sabasaba. Lakini pia tunaendelea na sekta nyingine kwa ajili ya kubrand bidhaa zetu za Tanzania. Kwa hiyo kufanya rajamu au kubrandi inaenda mbali zaidi, sio tu kuweka ile lebo kujulikana kwamba ni nini. Inatokana kwamba uwe na ubora, lazima uwe umesha TBS, unao viwango vya TBS. Kwa hiyo kama ni parachichi, parachichi ile liwe na viwango vya TBS. Pia uwe mwanachama, una leseni, una kampuni. Yaani kuna vitu ambavyo ni inabidi kufikia, na hii bidhaa zetu pia ziwe na ubora ambapo unaweza kusajili, ili tunapoibrand ile bidhaa inapofika nje wanasema kwamba hii bidhaa ni ya Tanzania, kwamba unaificha na unakuwa na mamlaka nayo ile bidhaa yako. Mtu mwingine atakapoikopi kwamba ile una uwezo wa kumshtaki. Kwa hiyo hicho ndio kitakachotusaidia katika kulinda bidhaa zinazotengenezwa Tanzania.
Sasa unaweza kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu na kwa usalama wa hali ya juu kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Njombe na maeneo mengine hapa nchini kwa kutumia kampuni ya usafirishaji mizigo ya Njombe Cargo. Njombe Cargo ni kampuni yenye magari imara ya kusafirisha mizigo ya kila aina na ofisi zetu zipo mkoani Njombe, mtaa wa Kuivaha jirani na soko kuu, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo Gerezani, mtaa wa Kamata. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu ukiwa mkoani Njombe kwa nambari za simu 0758 27 17 12 au ukiwa jijini Dar es Salaam unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0762 30 72 90. Karibu sana Njombe Cargo kwa usafirishaji wa mizigo haraka kwa gharama nafuu.
Wa serikali, Mheshimiwa Rasi na wakurugenzi, kwa sababu kuna mgongano katika kuingiliana katika serikali, local government na serikali kuu. Unakuta mtu analipa serikali za mitaa, ameshalipa huku serikali za mitaa, bado unaenda serikali kuu tena unadaiwa ulipe kodi. Sasa labda utaratibu wa serikali inabidi ujulikane vizuri kwamba mtu anayelipa huku chini ni sahihi, lazima ulipe sesi, lakini mtu ameingiza kiwandani, amefanya packing. Akishafanya packing manake analipa serikali kuu, analipa TRA. Sasa umelipia TRA, ukafika kwenye kituo fulani, unaambiwa ulipie tena. Sasa pale nifikia wakurugenzi hapo tuwe makini. Nafikiri kuna wakurugenzi humu ndani, wakurugenzi wa Makambako pale, kwa mfano pale Mzani kuna checkpoint. Unaona mtu akiwa ndani amelipa TRA, halafu tena unaenda pale unadaiwa tena ushuru, ile mali ambayo imesha iko kiwandani. Sasa bidhaa za viwandani zinalipiwa serikali kuu. Kwa hiyo hili wenzetu tunaomba wawe makini zaidi, kwa sababu tunaposema double taxation, sasa unaona mtu amelipa serikali kuu, tena serikali ndogo nayo inakuja ya mtaa inataka ikucharge. Sasa hiki kitu naomba Labda wenzetu ambao mko serikalini mkiangalie, wakurugenzi, naomba hapa tuwe makini sana. Tulishakumbana na mambo kama haya tukajaribu kuyasolve yakaenda vizuri, lakini bado yanajitokeza mengine kama alivyosema mwenzetu ya Longido. Kwa hiyo tunaomba wakurugenzi mliangalie sana hili. Asante.
Fuata hilo, kukiwa na matatizo yote katika zao lile, watafuata, watafanya, watatrace kujua kwamba hili zao limetoka Tanzania, na sisi tutakuwa waangalifu kwamba zao tunauza huko nje ni zao lenye ubora wa kutosha ambao halitapata matatizo wakati wote ule. Kwa hiyo swala hili la kuruhusu labda kukubaliana na wenzetu wa Kenya kwamba wanunue wakalipwa huko kwamba zao lao, na sisi maadamu wakulima wetu wamelipwa, hili lina athari kubwa hizo mbili. Kwa hiyo mimi ningefikiri tu, kama mwandishi wa taarifa alivyotoa kwamba tulishauriana siku ile kwamba kwenye mkutano uliopita kwamba tuwe na utaratibu wa kutoa certificate of origin na chemba inafahamika kitaifa kwamba ndio taasisi ambayo inatoa hizi certificates. Kwanza kutangaza jina la nchi katika uzalishaji parachichi hili, na vile vile kwa kutoa nafasi hii ya kitu kinachoitwa traceability. Asante sana.